Na Mola fariji familia zilizopoteza wapendwa wao. Na habari za hivi punde katika ulingo wa siasa ni kwamba mbunge wa Funyula Dr. Paul Otuoma amejiuzulu wadhifa wake kama naibu mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM. Aidha, mwenzake wa Budalangi Ababu Namwamba ameonekana kuyumbayumba huku akibadili msimamo wake kwenye mkutano waliofanya mjini Busia. Kupitia mafumbo, Ababu ametangaza kurejesha ufunguo wa katibu mkuu, lakini baadaye akasema kwamba atasalia kama katibu mkuu iwapo matakwa yake yatatekelezwa. Ababu anasisitiza kwamba yuko tayari kujiuzulu kwa kuwa hatahudumu kama jenerali mwenye bunduki isiyo na risasi.
Kuanzia leo mimi nimejiuzulu kama vice chairman ya ODM. Na nitapeleka barua. So mnataka niwache? Because I cannot speak as a vice chairman na unafikiria tu ati ni vitu ya kucheza. I'm almost 50 years and I have suffered. Niwachane nayo? Nipeleke barua? Bas, mimi nitapeleka barua. Lakini napeleka barua lakini bado niko kwa chama ya ODM. Lakini vice chairman mimi nimewacha.
Mlitaka muwe na katibu mkuu aliye na mamlaka. Akitoa sauti inakuwa ni sauti ya msemaji rasmi wa chama. Sio katibu mkuu anatoa sauti hii leo, alafu wengine wa ngazi za chini wanatoa sauti ya kupinga katibu mkuu. Na leo hii natangaza, mimi sitakuwa jenerali mwenye bunduki isiyo na risasi. Sitakuwa. Mimi Ababu Namwamba sitakuwa jenerali atakayetumwa kwenye vita na abebe bunduki isiyokuwa na risasi. Nyinyi mungependa mimi nibebe bunduki isiyokuwa na risasi?